Kwa kutambua dhamira ya serikali ya kuwa na uchumi wa viwanda, serikali imeweka uwekezaji mkubwa katika chuo kikuu hiki cha Arusha kwa sababu mashine na vifaa vilivyokuwa vinatumika ni vya zamani tangu miaka ya 70 ambapo chuo kilikuwa kimeanzishwa. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano ilichokifanya, kwanza tumekarabati karakana zote zilizokuwepo na tumetoa vile vifaa vya zamani ambavyo kama ambavyo kamati ya kudumu ya Bunge na Huduma ya Jamii leo imepata bahati ya kuja kututembelea, na sisi tunashukuru kwa kutembelewa na kamati yetu ambayo imekuwa ikitoa ushauri katika sekta ya elimu, na imekuwa kamati yetu ikitupa msukumo kama wizara na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunawekeza katika mafunzo ya ufundi stadi. Mimi nimefarijika sana kwamba baada ya ziara yao hii ya siku ya leo, waheshimiwa wabunge wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii wameridhika sana na namna ambavyo serikali inafanya kwa vitendo kuimarisha elimu ya ufundi stadi. Kwa hiyo uwekezaji uliowekwa katika chuo cha ufundi hapa Arusha ambavyo umewezesha kuweka vifaa vya kisasa katika karakana zote umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 16. Kwa hiyo kwa kweli serikali ya awamu ya tano imedhamiria katika sekta ya elimu, katika sekta ya sayansi, katika pia sekta ya teknolojia ambayo tunaamini kwamba bila kuwa na teknolojia imara hatuwezi kufikia uchumi wa viwanda. Mimi niwahamasishe watoto wa kike, ukiamua unaweza. Kwa hiyo wasikimbie masomo ya sayansi. Swala linalotakiwa ni kuweka tu bidii. Mimi nimefanya vizuri, lakini nilikuwa naweka bidii katika masomo yangu. Hakuna muujiza wote unaweza kutokea katika elimu, iwe ni mtoto wa kike, iwe ni mtoto wa kiume, bila kuwa na bidii katika masomo na kuwa na nidhamu katika masomo yako.
Kwa kweli kama kamati tumefurahi sana, kazi iliyofanyika ni kubwa sana, na kwa kweli tunawapongeza sana serikali, tunampongeza waziri, katibu mkuu na watu wa chuo hiki pamoja na serikali kwa ujumla kwa uwekezaji huu mkubwa katika zile laboratory ambazo tumekwenda kuziona. Ni kuomba serikali jaribu kuona namna ambavyo tunaweza tukawafanya hawa vijana wapate kazi za kufanya hasa za mafunzo, lakini pia tuendelee kuwekeza. Kwa mfano tuwekeze kibajeti. Tunatakiwa kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa ile hostel ya kina mama au ya wasichana, na kwa sababu nia yetu ni kuongeza idadi ya wasichana, swala kuwa na hostel ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe watu wa Wizara ya Elimu waendelee kuleta hizo fedha, kwa sababu chuo kinasimamiwa vizuri. Kwa naamini fedha hizo zikija itaweza kujenga jengo zuri ambalo itaongeza idadi ya wanachuo hasa wa kike, na kwa kweli tunahitaji sana.
Kama kila mtu angeyajua yaliyoko hapa, nadhani watu wengi sana wangependa kuleta watoto wao. Mimi kama mbunge nimehamasika kwa sababu hata kijana aliyemaliza darasa la 7 anaweza kuja hapa na mafunzo yanayotolewa hapa kwa maana ya ufundi bomba, lakini pia hasa swala la ujenzi, uashi, ambapo tatizo kubwa katika nyumba zetu nakuta umaliziaji wa nyumba ubora uko wa chini, lakini leo tumeona upakaji wa rangi, umaliziaji wa nyumba, uwekaji wa mabomba wa kisasa zaidi kuliko ambavyo ipo mtaani. Kwa hiyo mimi kama mbunge nimehamasika hata kuleta vijana wangu wale ambao wamemaliza la 7 lakini wana ujuzi ambao bado lakini hawajajiweka vizuri kuweza kuwaleta. Kwa hiyo naipongeza chuo na naipongeza serikali.
Ukitazama huko nje soko la shughuli wanalofanya na ukatazama chuo hiki, unapata picha kwamba wako mbele ya soko kwa maana ya teknolojia. Ni jambo zuri, lakini linaleta changamoto. Inaleta changamoto kwamba unaona hilo gap la mbele. Watu wengi huwa wana gap lililo nyuma, kwamba unakuta soko linahitaji 1 2 3, wao wana moja, hawana 2 na 3. Ndio vyuo vingi vina shida hiyo. Ni ushauri wangu binafsi kwamba hata wakuu wa wizara wangeliona hiyo waje wasaidiane na chuo kujaribu kuziba gap la mbele. Magepu mara nyingi huwa ni kuziba nyuma, wewe uko nyuma umeachwa. Kwa mimi nadhani turudi kuwekeza kwenye hivi vyuo vya aina hii, kwa sababu kwanza vitajumuisha Watanzania wengi kwenye kufanya maandalizi ya Tanzania ya viwanda, lakini unaona kabisa ni zinatengeneza skills. Skills kwa Kiswahili ni ujuzi. Unaona kabisa ukisikia pale ni ujuzi.
Kwa kweli leo ilikuwa ni siku ya pongezi, pongezi, pongezi. Na pongezi hizi tusingezipata kama uwekezaji kutoka Wizara ya Elimu usingekuwepo. Wenyewe ndio umetuwezesha kuwekeza sana kwenye vifaa vya kufundishia, lakini pia katika kuelimisha walimu ambao tuko nao. Walimu walikuwa wazuri sana katika kutoa maelezo na walionyesha umakini wa hali ya juu sana. Lengo letu kubwa sasa ni kutekeleza kwa kuvitumia hivi vifaa kwa Njia mbalimbali. Moja kubwa imekuja kwa ajili ya kufundishia, kwa hiyo tutafundishia, lakini vifaa hivi ni vizuri sana katika kuongeza pato la ndani la chuo. Kwa hiyo vitatumika sana kwenye kuongeza pato la ndani la chuo. Kwa hiyo mkakati wetu mkubwa ni kuendelea kujitangaza kwenye social media, kuna vyombo vya habari vya television, magazeti, redio, ili waweze kufahamu. Lakini tunataka pia waweze kuwaleta wengi, lakini pia waweze kuwatumia badala ya kwenda kutumia fundi ambaye hajapitia ujuzi kama huu. Na tuna mpango zaidi wa kuwapa vyeti maalum ambavyo vitatambulika katika kiserikali. Ndio mkakati mkubwa sana tulionao.
Ninaishukuru serikali kwa kuwa imetuwezesha kupata vifaa na mashine mpya ambazo zinasaidia na zinarahisisha kazi kufanyika kwa wepesi. Kwa maana ilikuwa ni ngumu kufanya kazi, kwa mfano unataka kutengeneza kabati au kitanda, mashine zinasumbua, lakini naishukuru serikali kwa kuwa imetuongezea vifaa na imetuletea mashine mpya za kutumia saizi. Kwa hiyo tunafanya saizi, tunasoma kwa vitendo zaidi. Nawakaribisha wasichana, wadada ambao wanatamani kujifunza uinjinia. Hapa tunafundishwa uinjinia wa kila aina. Kwa hiyo nawakaribisha wote, msiogope. Uinjinia sio kazi ngumu sana, bali ni kitu ambacho ukishafundishwa unaelewa na unafanya. Kwa hiyo tunawakaribisha, mashine zipo za kutumia, hautatumia nguvu kubwa sana, hautapoteza muda, ila utafanya kazi kwa wakati. Nawakaribisha wadada.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.